Au karibu.
Asante.
Yes, Marquis. Nilitaka kukujulisha kwamba niko najiandaa kwa ajili ya safari ya kuja huko Katalunya. Yeah. Nitatumia usafiri mwingine tu wa tofauti, meli, kwa sababu meli hawahitaji masuala ya sijui affidavit. Affidavit nimepata tabu kuipata, naona kama wanataka kunikomoa, wanataka eti cheti cha form 4 cha bibi yake bibi yangu. Kwa hiyo siwezi, alafu hiyo ni hela nyingi sana nakuja kuifuata, na hiyo kesi lazima ushinde. Sababu 1 billion is a lot of money na ninahitaji. Hiyo taarifa ya uongo. Marekani siendi. Marekani hela yao ni ndogo sana. Na mimi matumizi ambayo nataka kuyafanya ni makubwa. Actually iko wazi. Obvious. Marekani milioni 300, Romania wanataka nipe milioni 400. Nimekataa Romania kwenye milioni 400, sembuse Marekani milioni 300. Nimekataa kesi Yugoslavia kule kwa bwana Pavlyuchenko, nimeikataa kesi yake kwa sababu makato ni makubwa, milioni 400. Unaona kiasi kwamba ikinifikia mimi mwenyewe napata milioni 350. Sasa ni hela gani? Hata vacation haitoshi hiyo. Mimi nataka nikishashinda kesi ninunue gorofa Dubai, na mimi ni bado ni kijana na sijala bado dunia, sijala dunia, muda mwingi sana nimeutumia shuleni, nimesoma Harvard. Siwezi kukaa peke yangu, mama akaniambia nioe. Lazima nioe. Mimi nataka nioe Mwafrika mwenzangu, ingawa mpaka sasa hivi bado sijajua namuoa nani kwa sababu sina mpenzi. Sijawahi kuwa na mpenzi. Mimi nimesoma shule za boys boys tu mpaka chuo boys boys. Unataka kujua alivyo? Chaguo langu. Ai, nataka nimuoe mwanamke ambaye ana muonekano fulani hivi, black beauty, ya mwembamba fulani hivi, mfupa sina nyama, ambaye anajijua kabisa nikivaa nguo hii na nikaaje katika mwili wangu. Yeah. Sitaki mawigi. Sitaki mawigi mimi. Nataka mwanamke ambaye anapendeza akiwa katika nywele ndogo, makati malolo. Haya. Basi sawa Markizi, usijali. Haya. Zingatia tarehe. Samahani, nikusaidie nini?
Nimekuja kurudisha huduma ya mawasiliano tuliokata mwezi uliopita.
Hey. Kumbe waya hamna humo.
Pole.
Nasikia joto.